Visa vya watoto wachanga kutelekezwa vimewapa wakati mgumu maafisa wa afisi ya watoto kaunti ya Narok. Afisi hiyo ikiwaokoa watoto watano waliotelekezwa maeneo tofauti chini ya mwezi mmoja. Kulingana na afisa wa watoto kaunti ya Narok, Pilot Kaemba, kisa cha hivi punde kilihusisha mtoto mchanga aliyepatikana karibu na lango la hospitali ya rufaa ya Narok. Afisa huyo akieleza kuwa mtoto huyo mchanga anaendelea kupokea matibabu na yuko kwenye hali nzuri.
Kwa saizi jambo lenye tuko nalo zaidi lenye linatusumbua, tuko na jambo la watoto wenye wanatupwa, abandoned children, na kama saizi tuko na watoto kwa hii wiki tumepata watoto wawili wale wenye wametupwa wakiwa chini ya wiki moja, na hawa watoto kwa saizi wako kwa hospitali. Wakimaliziwa shughuli ya hospitali tutaweza sasa kuwatafutia pahali ya kuwaweka mbadala.
Visa vya mimba za mapema vimechangia wazazi kutelekeza watoto wachanga.
Jambo lenye linachangia sana ni wale watoto wenye wanapatikana kama wazazi hawajajipanga. Na wazazi wanaweza wakakuwa hawajajipanga kwa sababu pengine ni watoto, pia nao ni watoto wadogo na hawajui vile wanaweza wakawalea. Lakini bado hapa Narok pia tuko na watoto wenye wanapatikana ikiwa ni watoto wenye wanatokana na mambo ya incest ama mpangilio yenye inaweza ikakuwa itakatatanisha wale watoto kukaa na wazazi wao.
Afisa huyo pia ametoa ushauri kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kuwalea watoto kufika kwenye afisi za watoto ili kupokea msaada.
Letu kama ofisi ya watoto ni kuomba ya kwamba mtu kama amepata mimba na anaona ya kwamba hawezi akailea yule mtoto, tunaomba ya kwamba badala ya kutupa yule mtoto, anaweza akakuja kwa ofisi ya watoto na akatuelezea ya kwamba ako na mtoto na angependa yule mtoto pengine asaidiwe, na sisi tutafanya mpango, inaitwa mother over, vile yule mtoto anaweza akasaidiwa na akapata family ambaye inampenda, family yenye haina mtoto. So tunawaomba wazazi badala ya kutupa watoto, kwa sababu hatari ya kutupa mtoto ni kwamba anaweza akakanyagwa, anaweza akakuliwa na umbwa, anaweza akakuliwa na fisi. Area zetu ni area za fisi. So badala ya kutupa mtoto, leta mtoto kwa ofisi yoyote ya serikali, hata kule kwa chief, na chief naye ataleta ripoti kwetu, ama leo ukuje kwa ofisi yetu, ama uende kwa nearest police station. Hiyo tutaichukulia kama sio kutupa, hiyo ni mama kupeana mtoto, na hiyo inakubaliwa kisheria.
Visa kama hivi vinajiri huku serikali ikijizatiti kuhakikisha kwamba wanafunzi wote walio kwenye umri wa kwenda shule wameelekea huko tayari kutimiza ndoto zao. Faith Ndeto, Undugu TV.